Kama ikitokea umeolewa na ukawa unateswa sana katika ndoa yako, utachukua maamuzi gani? Basi karibu sana siku ya leo. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Leo naenda kukusimulia moja kati ya kisa ambacho kipo katika series mpya inayofahamika kama INDAA. Inawezekana umezitizama filamu mbalimbali duniani, inawezekana umezifuatilia series mbalimbali Tanzania, lakini hii hapa imenivutia zaidi. Nimetamani sana kushare na wewe ili na wewe uitizame. Basi leo wacha tuifanyie review hii filamu inayoitwa INDAA ambayo ipo katika mfumo wa series. Inawezekana ukajiuliza kwanza INDAA manake nini? Basi kabla hatujasonga mbele zaidi, neno INDAA ni neno la Kiha ambalo tafsiri yake ni mimba. Kabla ya yote, naomba nikuulize haya maswali, lakini ndani ya hii series maswali haya yamejibika. Wewe pia nitahitaji unipe jibu lako. Ikitokea umeolewa na umemfumania mume wako, utachukua maamuzi gani? Lakini pia kama umeolewa na mume wako anakutesa, utachukua maamuzi gani? Je, utawashirikisha ndugu zako ama nini ambacho utakiamua? Basi katika filamu inayofahamika kama INDAA, ni filamu ambayo inazungumzia maisha halisi ya Waafrika, hasa watu ambao wanaishi katika ukanda wa Tanzania. Filamu hii inaanza katika maisha halisi ya vijana wa Kiafrika, vijana ambao kazi yao kubwa ni kutengeneza makabati, kutengeneza vitanda, ama tunaweza tukawaita mafundi fanicha. Sasa hawa jamaa katika maisha yao ya kila siku ni watu ambao wanaishi kwa shida sana. Mtu anaweza akapokea oda nyingi, lakini kuzikamilisha ikawa ni changamoto. Sasa huyu fundi akiwa kazini anapokea simu ya mke wake. Mke wake anamwambia, mume wangu, nilikufumania, ilitakiwa niombe msamaha, wala hujaniomba msamaha. Nimechoka, mimi nataka niondoke niende kwetu. Sasa fundi alifumaniwa, lakini akawa kiburi, na hii ni kwa wanaume wengi wa Kiafrika. Mwanamke anakufumania, baada ya ujishushe, wewe unapanda. Mwanamke kwa sababu alimwambia huyu fundi kwamba mme wangu nimekufumania na bado unanijia juu, mi nimechoka, naondoka. Fundi naye akajifanya amekaza ubongo, akamwambia yeye, ondoka, kwani shingapi? Ondoka, niachie vitu vyangu, beba vitu vyako, kama ni watoto wangu niachie, nitawalea, usinitishe. Kweli mwanamke akafanya maamuzi magumu sana, akaamua kuondoka. Akasema, unajifanya kichaa, basi naondoka na kuachia nyumba yako na kuachia na vitu vyako. Kweli bana, jamaa akiwa kazini akamtuma rafiki yake kwamba aende nyumbani, kuna kitu akakichukue. Jamaa alivyoenda nyumbani, bahati mbaya akarudi akamwambia shemeji ameondoka bana, shemeji amefunga mlango, lakini amekuja na rafiki zake, shemeji anaumwa sana, kwa hiyo kama utaweza nenda nyumbani kamchukue mpeleke hospitali. Lakini wakati huo huyu fundi alifuatwa na mteja mwingine ambaye alikuwa anamsumbua sana kumpa kitanda chake, na mteja huyo akamwambia, leo nahitaji unitengenezee kitanda changu, fanya juu chini, hapa hautoki mpaka unipe kitanda changu. Ina maana fundi alikuwa na matatizo mawili. Tatizo la kwanza, nyumbani mke wake kumevurugika. Tatizo la pili ni mteja amemfuata ofisini, anamwambia leo hautoki hapa, fanya juu chini unitengenezee kitanda changu. Fundi ikabidi amwelekeze jamaa, amuombe radhi kwamba kitanda chake ni lazima atampa leo, lakini anaomba amvumilie. Jamaa akaingiwa huruma, ikabidi akubali kwamba amvumilie kwa muda huo, lakini baadaye fundi atamrekebishia. Lakini huyu fundi ni mtu ambaye alikuwa anaandamwa na matatizo mengi, tena mengi sana. Tatizo la kwanza, mke wake ameondoka, amemwacha yeye na mtoto wake. Tatizo la pili ni kutokuelewana na wateja kwa sababu haendi na muda. Sasa fundi anajikuta yupo katika wakati mgumu sana, hajui afanye nini. Mke wake kaondoka, amemwacha mtoto wake wa kike ambaye ni mdogo. Sasa fundi atawezaje kumsaidia mtoto wake ili hali mtoto wake ni wa kike? Fundi akafanya maamuzi magumu sana, ikabidi amfuate dada yake ili aende akaongea na dada yake, amuombe kama atamsaidia kumlelea mtoto wake wa kike. Lakini anaenda kwa dada yake, anamkuta dada yake akiwa anaosha vyombo, usoni kavimba, mume wake kampa kipigo cha mbwa mwizi. Fundi anapofika kwa dada yake, dada yake akakimbia ndani, akaenda kuchukua mtandio akajificha. Akamwambia, mbona unakimbia dada yangu, shida nini? Yule mwanamke akamwambia, my brother, hamna kitu chochote ambacho ni kibaya, alafu sipendi unifuatilie kwenye maisha yangu, kwani wewe nani anakufuatilia unavyowapiga wake zako nyumbani kwako? Kwa hiyo naomba usinifuatilie katika familia yangu, niache hivi hivi kama nilivyo. Yote haya fundi alikuwa anauliza kwa sababu hahitaji shemeji yake ampige dada yake. Akimpiga dada yake kivumbi, fundi lazima awashe moto. Kwa hiyo huyu mwanamke aliamini kwamba kama kakaangu Akifahamu mume wangu kanipiga, atamwashia moto, na akimwashia moto inawezekana mimi ndoa yangu nitaiharibu mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke amecheza nafasi ya kuwapa funzo wanawake katika jamii kwamba mume wako hata kama anakupiga, hata kama hamuelewani na mume wako, haipendezi kuwafikishia ndugu matatizo yenu. Basi jamaa baada ya kuona hivyo ikabidi amfosi kumtizama, akaja kugundua kwamba dada yake amevimba, na tena kavimba kweli haswa. Jamaa ikabidi aulize nini shida, amekupiga tena? Yule dada yake akamwambia ndio amenipiga, lakini fahamu pia wewe pia unavyowapiga wanawake zako kuna ndugu zao na wenyewe wanaumia kama wewe unavyoumia, mimi ninavyopigwa na mume wangu. Badilika kakaangu, acha kuwatesa wanawake. Jamaa akasema pole sana dada yangu, lakini leo nimekuja kwako, nahitaji unisaidie msaada mmoja hivi. Jana bana nimegombana na mke wangu, kwa hiyo naomba unisaidie mtoto wangu mdogo yule wa kike aje hapa unisaidie kumlea. Nita provide chakula kwa ajili yako, lakini pia kwa ajili ya mtoto wangu katika kipindi hichi kigumu ambacho mtoto wangu atakuwepo kwako. Huyu mwanamke akamwambia kwamba kipigo ambacho nimepigwa hapa, nimepigwa kwa sababu hapa nyumbani kuna watoto wawili ambao sio watoto wa mume wangu. Kwa hiyo mimi nachezea kipigo kwa sababu haya maisha ninayoyaishi mume wangu apendezewi na mimi nikiwa na watoto hawa. Kwa hiyo kichapo ninachokipata hapa ni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kakaangu, ukiniongeza huyo mtoto wako, si ndo utanikuta nimekufa kabisa hapa nyumbani. Jamaa akawaza akaamini kwamba hapa mtoto wangu ninamleta katika tatizo. Basi jamaa akaaga kwamba mimi naondoka, wacha nijue nafanyaje. Jamaa huyu akaondoka zake. Lakini mke wa kwanza wa fundi ambaye aliondoka nyumbani kwa fundi, kisa alimfumania fundi akiwa na mchepuko, alifanya maamuzi magumu sana, akaamua kuondoka. Kipindi ambacho ameondoka, akaenda kukutana na kajamaa kingine. Huyo jamaa mwingine akawa ni mshikaji ambaye Mission Town tu, mshikaji ambaye mjanja mjanja anaonekana. Huyu mwanamke akaingia katika mahusiano na huyo jamaa, lakini baadaye mwanamke akapata ujauzito bana, ujauzito ambao sio wa fundi. Kumbuka tayari ana mtoto na fundi, lakini wakati huo huo amekutana na mtu mwingine amembebea ujauzito. Hapo ana majonzi ya kuachana na fundi, lakini huyu mwingine anamwambia nini kuhusu ujauzito wake? Je, ataupokea? Je, ataukataa? Basi anafika na kuanza kuongea naye, anamwambia kama yeye ni mjamzito, kitu ambacho anategemea, mapokeo ambayo anayategemea yanakuwa tofauti. Kwa hiyo kiujumla, hii ni series ambayo inazungumzia maisha halisi ya Waafrika, maisha halisi ya Watanzania. Kama unapenda kufuatilia filamu, mimi nakwambia hii filamu ni bonge moja la filamu. Nenda YouTube andika Indaa, yani INDAA. Filamu itatokea, utaitizama mwanzo hadi mwisho. Ni filamu ambayo ipo katika series nyingi sana. Ni filamu ambayo ukiitizama, nina imani utaniambia Bongo Star Media, you made my day, umenipeleka sehemu sahihi kabisa, nimepata uhondo ule ambao siku zote huwa na utamani kuupata. Basi karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Lakini pia hapo chini kwenye subscription kuna linki ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenda kutizama filamu inayofahamika kama Indaa, tafsiri yake ni mimba.